Okay, one more time kama nilivyokuambia kuwa hii hapa ni ST Bongo kupitia Star Times 401 kwenye dish, 161 kwenye antena. Mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter na leo hii niko na Kalala Junior, mkurugenzi wa Tukuyu Sound ambayo inaongozwa yeye pamoja na Papii Kocha. Kalala Junior.
Ah, ila nyie kiboko mmenifuata mpaka huko Kigamboni kwa Fredwa rafiki yangu jamani. Yaani hao wamenikuta tu tunachukua nguo manguo manini haya. Yaani wambea nyie mwanangu.
Tuko vizuri.
Niambie mwanangu.
Shwari.
Mambo yanaendaje?
Fresh, nimeona dubwana jipya limeachiwa town.
Ya kote habari ya mjini.
Lakini koti kama imeachiwa kwa staili fulani hivi ya ukimya ukimya, nini hasa?
Unajua kipindi hiki ni cha Ramadhani pamoja niunganishwa na mambo ya nini kwa Resme, lakini kiuzuri tulisema tutatoa zawadi ya Pasaka. Zawadi ya Pasaka ndio hiyo ambayo tumeitoa, lakini kuna kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana. Kwa nini sisi kwa sisi tunaumizana? Ndio maana hata ukisikia kipande cha Papia, kwa nini ninyanyasike wakati nina kwetu? Tumetoa video, lakini kuna watu wanafanya fitina, wanafanyaje, wanazuia YouTube yetu imeanza kuleta matatizo, imefungiwa sasa hivi kwa sababu tumetoa nyimbo ili mziki wa dansi uende, kwa sababu sio bendi ikipanda wengine wanashuka, ikipanda na wengine watapanda, sijui unanielewa. Kwa hiyo tunajua ni nani wanaofanya hivi vitu, tuache tufanye kazi. Lakini kwa nini na mziki wa dansi tunakuwa hivi? Tupendane, tunaombani, mtu akifanya kitu tusapotiane kuliko kufanya vitu kama hivi. Wametaka kuhack Instagram yetu tukastuka, lakini ndio hivyo, unaona kama kwenye YouTube sasa hivi ukiingia hakuna kitu chochote ambacho utakuta cha Tukuyu, ila tunashukuru imekuja ripoti na tumejibu. Mungu ni mwema, kwa hiyo watu wavumilie wiki mbili, tutarudi sawa. Ila mziki wa dance tupendane kiukweli, tuache roho ya kwa nini. Mimi napenda fitina sio kila kitu. Yes.
Na je, ile ratiba yetu ya kuzindua bendi pamoja na nyimbo nyingine sikukuu ya Eid bado iko vile vile?
No, kwa sababu Idi unajua tujatoka mkoani siku nyingi sana. Kwa hiyo Idi mosi tutakuwa Arusha, nadhani na Idi pili tutakuwa Arusha pia. Kwa hiyo tukaona kwa nini wakazi wa kule wanataka sana bendi iende. Acha twende, tukirudi tutafanya uzinduzi.
Mimi naomba unipe kionjo chochote cha kuna wimbo wa Koti.
Unataka kipi? Niambie.
Chochote.
Wahenga walisema ushirikani kama koti, likikubana mwanangu wewe livue tu, nalivua koti kwake Fredwa. Mwanangu, nipe kile kipande kidogo. Huyu ni Abu, ni mwimbaji wangu.
Huyu dogo naye namuelewa.
Imba kwenye kipande cha koti.
Kila nalofanya zuri bado vice versa, uwepo wangu sifuri kwao mitakataka. Kila nalofanya zuri bado vice versa, uwepo wangu sifuri kwao mitakataka. Ni muamini nani tena kwenye hii dunia? Hata zuri nililofanya hawataki sifia.
Bwana.
Asante sana by the way, Kalala Junior, Anania Junior, Fredwa the Boss. Ciao.